Sasa nikamwambia jamaa kwa nini anaondoka? Ananiambia jamaa anaondoka si ni dharau tu bosi. Jamaa mpumbavu, wewe tuingia kwenye gari tumfuatilie. Nikamwambia tulia. Issue ndogo, wewe kaa utulie, gari itatengenezwa. Kwani shilingi ngapi kutengeneza hapo? Nikamwambia hata usijali. Sasa mimi nilikuwa na mdao na hasira kishenzi rafiki yangu. Sasa ikabidi nitoke nikarudi pale pale kwenye ile kefu nilikuwa nakula. Ikabidi sasa nimuite yule dada mhudumu alikuwa anatuhudumia. Kuna mhudumu mmoja alikuwa pale. Bonge bonge alikuwa amevaa miniskirt. Nikamuita. Nikamwambia kwani yule jamaa unamfahamu? Akaniambia usi anakuja kula kila siku hapa. Ni mbona wana maduka vifaa vya magari mjini hapo. Kwanza hiyo gari sio lake, sio la baba yake, sio wazazi wake. Ndio maana analitembelea yani. Kwa hiyo ana hela. Akaniambia huwezi kushindana naye. Sasa naye alikuwa haelewi kama mimi na hela. Ananiambia wewe huwezi kushindana naye, wewe achana naye. Unaona, wewe achana naye tu. Nikamwambia sikiliza. Mimi ninahitaji niende mpaka kwa baba yake. Kwa hiyo ninahitaji jina lake tu. Ni yangu mimi nikipata jina lake nikamshughulikie. Ndio ilikuwa nia yangu. Nikamwambia mimi ninahitaji unipe jina lake ili nitakapofika kwa wazazi wake niwatajie kwamba kijana wenu fulani amenifanyia tukio ile afu kakimbia. Sio, unanielewa vizuri? Yule dada akasema mimi nakushauri tu kakaangu achana naye. Mimi nawafahamu hawa. Wana hela afu wanadharau. Hapa waga akosi yani. Yaani akikosa hapa ni siku moja, siku ya pili yuko hapa. Anapenda sana kuja hapa kula. Kilikuwa ni hoteli fulani hivi classic, ni cafe fulani hivi classic sana. Basi nikamtolea yule dada shilingi 30,000. Nikamwambia sikia, shika hii hapa hela. Nataka jina lake. Sasa dereva akaniambia kwa bosi ndio tumemwacha. Nikamwambia achana naye tu. Kwani shilingi ngapi kutengeneza hapo? Sasa dereva akaniambia kwa tunaipeleka gari leo garage. Nikamwambia hapana. Twende kwanza tutaipeleka kesho garage. Sasa hivi acha usipeleke garage, twende kwanza kesho tutaipeleka. Sasa nilipofika nyumbani moja kwa moja nipita mpaka kwenye chumba cha siri. Yaani sikutaka kukaa kwa sababu nilikuwa na machungu kishenzi. Wewe kuna kuongea gari ya gharama afu nikuache hivi hivi. Haiwezekani.
Na dharau
Na dharau juu, unaona. Watu wote mimi ninawashughulikia, wote niwashughulikia kwa sababu sikuwashughulikia tu hivi hivi. Nikaenda mpaka kwenye chumba cha siri. Kweli nikachukua ile pembe nikanyosha ukutani afu nikataja jina lake. Kweli sura ni yule yule jamaa.
ikaja.
Ikaja pale ukutani nikamuona yani. Nikaanza kumuona yule jamaa. Nikamuona, sio alikuwa anaongea nani, nikamuona anaongea pale. Sasa ikabidi nimwangalie ana uwezo, hana uwezo. Nikasema atanikoma. Ikabidi sasa ni relax. Rudi nyumbani sikuwa nikalala kweli, mke wangu akaja siku hiyo ametoka kazini fresh na nini. Maisha yakaendelea kama kawaida. Ilipofika usiku mida ya saa 6 mke wangu sasa kalala vizuri. Nikaamka.
Okay.
Na nakumbuka kipindi hicho mwezi ndio ulikuwa unaelekea mwishoni. Nikaamka. Nilivyoamka pale nikaingia kwenye kile chumba cha siri. Yaani mke wangu nilimwacha kalala. Sio, unanielewa vizuri? Na namshukuru Mungu kwa kipindi hicho, yani hata nilikuwa nikiamka hivi, mara nyingi alikuwa ni mtu yani akiingia kulala analala kweli kweli. Kuna kipindi fulani kama alianzaga kuna nini, lakini kuna namna nilivyoga fanya alikuwa ana nani, nitaeleza tu baadaye. Basi nikaamka nikaenda mpaka kwenye kile chumba, nikavaa zana zangu za kazi, nikachukua kila kitu, nikachukua na kibuyu sikuchukua kwa sababu ilikuwa yes kwenda kwa ajili ya kumtoa kafara. Hapana. Nikachukua upembe. Kwa nikachukua pembe, nikachukua mkono wangu nikaushika, nikaamrisha unipeleke mpaka kwa jamaa alipokuwa muda huo usiku.
Muda huo
Kweli bana. Nakumbuka nimefika mpaka kwake. Usiku huo nikakuta kalala. Nikaingia mpaka kwake. Kwake ilikuwa ni mwananchi. Kwa hiyo shemeji yangu huyu, eti huyu mke wa bosi, labda niseme vizuri, huyu mke wa bosi wake na zamani na dereva wangu walikuwa wanakaa sehemu moja inaitwa National. Yes, kwa watu wa Mwanza nafikiri wanaelewa. Sasa huyu jamaa alikuwa anakaa mwananchi. Sehemu fulani hivi kidogo palikuwa wanajiweza ni.
napajua
Yeah. Basi nilipofika pale usiku huo sasa nikaingia kwenye nyumba. Ile nyumba ilikuwa na vyumba vitatu. Kwanza nikaingia sebleni nikaangalia kweli walikuwa pazuri, yani kuna hadhi kweli. Nikaingia mpaka nikaingia vyumbani. Nilipoingia vyumbani nikamkuta kuna binti mmoja wa Kiafrika kalala, inaonekana alikuwa ni mfanyakazi. Kuna chumba kingine nikakuta tu kiko tupu kina vitanda akikuwa na mtu. Nikaingia chumba kingine. Hichi tupu nilichokuta kilikuwa ni self container. Nikaingia chumba kingine nikakuta wamelala wao, yeye na mke wake. Yule yule alikuwa kwenye gari. Usiku huo muda kama wa saa 6 sasa naelekea saa 7. Mchezo niliowafanyia ni wachezee ule mchezo ambao na mimi nilifanyiwa nikiwa Tarime kipindi kile na washiwa taa mimi nimelala. Sasa nikawachezesha ule ule mchezo, nikawasha taa. Pa! Unaona?
ilikuwa imezimwa.
Ilikuwa imezimwa. Nikawasha taa. Unaona? Sasa kwanza nilivyoingia tu kwenye kile chumba nilikizuia kiasi kwamba hata kwa sababu nilijua wataniona tu.
Kwa hata kiasi kwamba wakiniona, hata wakipiga kelele za namna gani, hakuna mtu ambaye atasikia. Nikawasha taa. Nilivyowasha
Vipi? Kachukua, ingia kachukua.
taa wakanisikia. Kwanza kunisikia yule jamaa kama akashtuka. Unaona? Na hisi ule mwanga kama ulimwamsha. Kwa alivyoshtuka akaamka. Kama taa imewaka hivi. Akanyanyuka, alikuwa ni jasiri. Muda huo alikuwa yuko na chupi tu, amevaa chupi. Kote yuko lakini amevaa chupi. Mke wake amejifunika shuka na nini. Basi mimi sikwenda pale kwa ajili ya mke wake, nenda kwa ajili yake yeye. Sasa nilipofika nikawasha taa, nimesimama pembeni namuangalia. Akaenda akazima taa. Alivyozima taa akarudi tena kulala. Nimepanda kitandani hata hajalala vizuri, nikawasha tena. Akashtuka, akamwamsha mke wake. Akawa anamtikisa. Anamtikisa pale, anamuita, sio kwa anaitwaje, anamtikisa. Anamtikisa pale akamwambia, hebu amka. Mbona taa imewaka nikazima, nimewasha tena sasa hivi nimezima imewaka tena. Mke wake anamwambia hebu kazime. Akaamka tena akaenda akazima. Alipoenda kuzima pale akarudi kulala sasa. Hawakulala muda huo, nikawasha wakakashtuka. Unaona? Unaona? Na wachezesha hapo mchezo wakashtuka. Kuna nini yani? Sasa uliposhtuka mke wake akawa ameshtuka. Na yuko ndani ya chupi yani. Muhindi huyo. Unaona? Basi. Sasa waliposhtuka akamwambia mke wake, sasa anamwambia mke wake hebu nenda uzime. Sasa kama anaogopa, anamwambia mke wake hebu nenda uzime. Basi mke wake alivyoenda kuizima ile taa ikawa nazima haikuzimika. Nazima haikuzimika, yani anazima taa haizimiki, tata haizimiki. Akasema nyinyi mtanitambua. Sasa baadaye mke wake baadaye akamwambia tulale tu labda kuna, yani mke wake alikuwa na wasiwasi. Ila yeye alikuwa kama ana wasiwasi. Yule mke wake akamwambia tulale tu labda pengine itakuwa ni tatizo. Basi jamaa akawa amepanda kitandani, mke wake akawa ameingia uani kwenda kujisaidia. Aliporudi tu akanikuta sasa mzee niko live
Face to face.
face to face.
Man to man.
Mke wake alishtuka. Hivi unajua kushtuka. Yaani alishtuka, akawa sasa kama anataka kukimbilia kule toilet. Nikamwambia rudi hapa. Nikamwambia ukikimbia huko utanitambua mimi ni nani, rudi hapa. Akaogopa. Akarudi. Sasa anarudi anatetemeka, yani ameshika hivi moyo yani anatetemeka, anarudi mpaka pale. Jamaa akawa amesimama, nikamuuliza jamaa unanikumbuka? Unaona? Jamaa akaniangalia, nikamuuliza, nikamwambia usiniangalie, nimekuuliza unanikumbuka? Jamaa akasema kama nakukumbuka. Nikamwambia umeniona, ulishawahi kuniona wapi? Akaniambia jamaa ananiambia kama nilikuona pale Sahara pale nilipokuwa nimegonga gari yako. Nikamuuliza ulijuaje ile ni gari yangu? Unaona? Mimi nilikuona tu, ni kwa kweli nilijua tu ile ni gari yangu. Nikamuuliza kama ulijua ni gari yangu, kilichokufanya uigonge ukakimbia ni nini? Unaona? Nilikuwa namuuliza maswali afu nimechukia kishenzi yani. Mimi nisamee tu, mimi kiukweli sikufanya vile kwa makusudi, nilikuwa sina hela, sina. Nikamwambia unatembelea gari ya pesa nyingi afu huna hela. Nikamwambia kugonga pale, nikamwambia mimi kwa mfano gari yangu ingekugonga nyuma, wewe ungeniacha? Akawa amenyamaza. Sasa ikabidi nimgeukie mke wake, nikamuuliza, wewe unanikumbuka? Mke wake akasema mimi sikukumbuki. Nikamwambia huwezi kunikumbuka kwa sababu nyinyi mnadharau. Na nikamwambia dharau roho zitaisha. Yaani nataka roho dharau ziishe hapa. Hasa nilikuwa na machungu kishenzi. Akasema oh, mimi kwa kweli mimi hata nilikuwa sielewi, mimi nimshauri sana mume wangu. Sema tu ndio yeye akawa na kiburi. Wanaongea sasa Kiswahili cha Kihindi. Yeye alikuwa tu na kiburi, akaamua kuondoka, na kikweli mimi nilimsihi sana. Sasa akawa anamwambia mimi si nilikwambia. Unaona sasa mimi nilikwambia, anamshtumu jamaa. Unaona? Anamwambia mimi nilikwambia yani. Unaona? Sasa unaona mimi nilikwambia yani. Jamaa amekaa tu kimya. Nikamwambia yule mwanamke, nataka unishuhudie live. Yaani nataka unione. Yaani sitaki ufunge macho wala nini. Namshughulikia mmeo. Nataka unione live. Basi mke wake mle ndani kulikuwa kuna kitanda, afu kama kuna coach moja nzuri ya kisasa. Nikamwambia mke wake, hebu njoo kaa pale. Kaa hapo. Sitaki upige kelele, kaa hapo. Mke wake akakaa pale kwenye coach. Nikamwambia jamaa toa chupi. Unaona jamaa akatoa ile chupi.
Akatoa.
Unaona?
Akubisha.
Akubisha, unaona? Mambo hachekeshi, lakini kuna mambo fulani ambayo naongea kwa sababu nilishatoka kule, ni mambo fulani unaweza kuona yanafurahisha, lakini sio kufurahisha hata kidogo.
Kabisa kabisa.
Niliyafanya alikuwa ni mambo fulani ya kishenzi, Na kipumbavu. Na nilikuwa nafanya vile kwa ajili ya kukomoa mshenzi ananiletea ushenzi. Nikamwambia jamaa, vua chupi ulale pale. Akalala. Yaani alianza kubisha kama kuwa mtata. Nikamwambia ukiendelea kuwa mtata nitakupoteza. Sitaki yani ukiendelea kuwa mtata hutaiona asubuhi. Sasa nikachukua dawa nilikuwa nimeweka kwenye pembe, nikachukua, nikamshika bega kwa sababu nilimsogelea nikamkamata bega hivi.
Wakati unachukua hiyo dawa na yeye anakuona, huyu jamaa anachukua dawa kwenye nani yake, au wakati unachukua dawa yeye haoni?
Anaona nilichokuwa nakifanya vizuri tu, unaona. Basi nikamsogelea pale nikamshika bega. Akasizi naye akawa kama yule ndugu yake Zainati. Ya, akawa vile vile. Kwa hiyo nilichokuwa nikimwambia anakifanya. Kwa baada hapo nikamwambia toa, akatoa, akavua chupi. Nikamwambia lala pale, akalala. Nikaanza sasa kumshughulikia. Nilimkunguta bakora za kishenzi, yani mpiga pale bakora za kimkakati kuanzia hiyo mida sasa saa 6 kuelekea saa 7, nadhani nimemaliza saa 9. Namkunguta bakora tu. Yaani analia lakini mimi simuache, analia. Mke wake huku yani anatoa ni machozi tu. Namwambia ole wako ugeuze shingo. Yule mwanamke nimwambia angalia, yani shuhudia. Hii nikamwambia amesababisha huyu mwenda wazimu. Nilikuwa sina nia hii. Nikamwambia sasa lakini mtakapoendelea zaidi itakuwa sio hii, itakuwa ni mambo mengine. Unaona? Mke wake analia tu, anafumba. Nikamwambia usifumbe macho, yani ukiweka mikono kwenye macho nitahamia kwako. Sasa inabidi tu anitazame, namshughulikia jamaa. Nilimshughulikia pale jamaa mpaka akashindwa, yani nikaona kama pumzi zina, nikaona sasa huyu nitamuua, na ilikuwa nia yangu mimi kumuua, ikabidi nimuache. Sasa nilivyomuacha nikamwamsha. Unaona? Yani kwanza anatetemeka tu, yani nimemshughulikia kiasi kwamba mkosa nguvu mpaka anatetemeka. Kwanza hata kukaa anashindwa, yani si unajua. Nikamwambia mwanamke toka kwenye kochi hapo, njoo mbebe. Kwa yule mwanamke alimshika akamnyanyua jamaa akamweka kama kwenye kochi. Nikamwambia niangalie. Nikamwambia mwanamke anirambe dudu. Unaona? Yaani nimetoa dudu kwenye njia haja kubwa ya jamaa, nikamwambia mke wake anirambe. Unaona? Yaani hiyo ni adhabu. Unaona? Haifurahisha, lakini nilitaka kwanza niwatie kimuhemuhe. Niwatie adabu. Yaani huko watakapoenda hata kama sio mimi walinifanyia tukio, wakiwa wanaona watu wengine wa kawaida wasiendelee kufanya matukio ya kipumbavu, waache dharau. Unaona? Nikamwambia jamaa alikaa sana kwa maumivu. Yaani alikuwa ni mtu ambaye kwanza alikaa ni amelegea sana ni hivi yani. Nikamwambia yani jitahidi uniangalie. Ukitaka nikupoteze usishuhudie hili tukio. Unaona? Nikamwambia leo sijaja kwa ajili ya mke wako, lakini mkiendelea nitakuja kwa ajili hiyo. Basi mke wake akaanza kunisafisha pale kwa kutumia mdomo wake yeye. Yaani kinyesi kimetoka sehemu ya haja kubwa yake ndo anakisafisha yeye. Unaona? Safisha safisha mpaka bakora ikawa safi kabisa yani. Nikamwambia basi inatosha. Nenda ukae. Sasa nikamwambia ole wenu nije nisikie mmetoka hapa mmeenda kwa mganga au kwa mtu yoyote kwa minajili ya kunitafuta shari mimi, mtaniona. Na mkienda nitajua. Niliwaambia kabisa mkienda nitajua. Na kuna dawa fulani nilichukua, ile dawa nilichukua nikaiweka kwenye mate afu nikaitemea kwenye kile chumba, ina maana hata vimatemate viliwarukia. Ile dawa ilikuwa na uwezo, tutakuja huko mbeleni mtaona nilichokifanya. Ilikuwa na uwezo hata kama wangeenda kwa mganga, kwa mtu yoyote, mimi nilikuwa na uwezo wa kusikia sauti. Si unanielewa? Kuna tukio moja nilifanya kama mawili, mtaona tu namna nilivyofanya. Matukio kama mawili. Moja lilimhusisha mke wangu, lingine limhusisha jamaa mmoja Kahama. Basi nilipomaliza pale nikamwambia mke wake umenielewa na kunisikia? Mke wake akasema ndio nimekuelewa, kana tikisa kwa kichwa ndio nimekuelewa. Nikamwambia mke wa wabishi nitakuja zaidi ya hapa. Hii ni trailer, hii ni trailer tu nimeonyesha. Unaona? Picha mkienda mbele ya hapo picha litakuja. Unaona? Kwa nikamwambia siku mtakapoenda kwa mganga na nikijua, na nikamwambia nitajua tu. Yaani hamtaweza kunificha, nitaelewa tu. Lazima nijue. Ndio siku mtanitambua mimi ni nani. Basi kweli nilipomaliza pale wakiwa bado wamezubaa, nikapotea, nikarudi kwenye hali yangu ambayo sionekani. Na mimi naona wao ila wao wanioni. Yule mwanamke alianza kulia sana. Anza kumwambia mume wake, mimi nilikuambia, yani unaona sasa kilichotokea, nilikuambia kabisa. Hao Afrika hawafai kabisa, yani anawaambia kabisa jamaa, unaona? Yaani hao Afrika kuna maneno fulani kwa anamwambia mengine sio ni ya Kihindi pale hata nilikuwa sielewi. Hawafai kabisa, mimi nilikuambia yani unaona sasa kilichokupata. Sasa yule jamaa anaonekana kama alikuwa hoi sana.
Kwa hiyo dada anatoka sasa chumbani, akaenda mpaka sebleni. Niko naye nyuma. Akafungua kabati, na hisi kulikuwa kuna vidonge, akatoa vidonge, vilikuwa vya maumivu. Kwanza alimuuliza jamaa nikupeleke hospitali, jamaa akakataa. Akamwambia mimi siendi hospitali, jamaa anatikisa kichwa sitaki yani. Basi yule akaenda akachukua, nafikiri alichukua kama dawa za kutuliza maumivu. Akachukua na maji akamletea, akamwambia meza hizi. Meza kama hali ikitulia basi kesho nitakupeleka hospitali. Kweli hali ilivyotulia amekaa pale, baadaye nikaona namnyanyua yule jamaa nampeleka kitandani kulala. Ndio nikaondoka sasa. Nilipoondoka siku huo sikurudi nyumbani. Ikabidi sasa nirudi niende Nyegezi kwa sister. Kwa sababu niliambiwa nimtoe sister, kumbuka muda huo. Alafu ni mwezi unaenda sasa. Nilipofika pale Nyegezi sikutaka kuingia ndani usiku saa 9 hiyo sasa. Sikutaka kuingia ndani, nikaenda mpaka kwenye gari la dada ile nimnunulia Vitz. Nikafika pale kwenye gari kuna dawa niliweka ndani ya ile gari. Nikachukua dawa kwenye upembe nikaweka kwenye ile gari. Kiasi kwamba nilijua tu yani dada yangu kwenye ile gari lazima aingie. Na nilikuwa nimemkusudia yeye kwa sababu ajali alipata yeye na mume wake, lakini mume wake akapona. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hivyo nikaiweka pale. Nilipomaliza kuweka ile dawa pale, nikarudi zangu nyumbani. Basi nilipofika pale nyumbani kweli, usiku nimelala mpaka asubuhi na nini. Asubuhi kuamka, mke wangu kweli akawa ameenda kazini. Sasa wakati mke wangu ikiwa kazini, niko pale nyumbani, akanipigia simu. Mke wangu aliponipigia simu akaniambia, kuna habari gani umepata? Nikamwambia hapana, sijapata habari. Nasikia shemeji kapata ajali, wifi ananiambia nasikia wifi kapata ajali. Unaona? Nikamwambia amepata ajali vipi? Ah, ananiambia mimi amenipigia hapa mume wake, lakini bado naongea naye naona kama haelewi, naona kama amekata simu. Hebu jaribu kufuatilia. Mke wangu sana ananiambia, nikamwambia basi haina shida. Ikabidi sasa nimpigie simu. Nimpige simu ya dada. Nikapiga simu ya dada ilikuwa haiti. Ikabidi nipige simu ya shemeji. Nilipopiga simu ya shemeji, nikamuuliza shemeji, nasikia mmepata ajali vipi? Ananiambia shem, tumepata hapa ajali. Nikamuuliza mko wapi? Akaniambia tuko Bugando hapa. Nikamwambia mko Bugando? Akaniambia eh. Nikamwambia basi sawa nakuja. Unaona, nikakata ile simu kweli. Niondoka pale, nimtafuta dereva wangu, nikampigia simu dereva akawa amekuja, nikamwambia tuondoke. Tulikuwa tumeenda mpaka Bugando. Fika Bugando kule kweli nikamkuta shangazi, nikawakuta pia na ndugu wengine ambao shangazi walikuwa wamepigia simu, unaona, ambao hata nilikuwa siwafahamu lakini walikuwa ni ndugu. Basi nilipofika pale mume wake alikuwa hajaumia sana. Alikuwa tu mkono hapa mkono umeburuzika, nyama hapa kwenye mkono imekuanguka, unaona. Na kwenye kichwa huku pia alikuwa amepata maumivu. Alikuwa anasema na kama kifua kinamuuma kwa ndani. Ila anasema baada ya kupimwa anasema ni maumivu tu lakini hakuwa na shida. Unaona. Basi sasa ndio ikabidi nimuulize shida ni nini. Akawa sasa ananieleza kwamba asubuhi wao walitoka. Akaniambia mimi tulitoka na dada yako, tulikuwa tumeenda maeneo ya Usagara kule. Tulikuwa kuna uwanja, Shemu akawa ananiambia sasa kuna uwanja wangu huko kule, hata kabla kumuoa dada yako nilikuwaga nao. Sasa tulikuwa kuna nani kule nilikuwa kuna mahindi fulani kuna mahindi fulani kwa nimepanda. Kuna mtu alikuwa pale kwenye uwanja wangu, sasa nilikuwa nimeenda kuna kipindi fulani waliyavuna, alafu kuna magunia fulani alikuwa yako kwake. Sasa nilikuwa nataka niende niangalie kama kuna uwezekano yale magunia, kwa sababu kuna mteja nilikuwa nimepata namna ya kuyatoa niyasafirishe. Alafu pia nilikuwa naenda pia kuangalia neno langu. Kuna muda nilikuwa sijaenda. Sasa ananiambia tulivyokuwa tukienda, ghafla kuna gari ilikuwa mbele yetu. Kwa nikataka ku overtake ile gari ili ni pite kwa mbele, kwa sababu pia tulikuwa tuna haraka. Sasa nilipopita kwa mbele nikakutana na fuso. Ile fuso ilikuwa itugonge uso kwa uso. Sasa ikabidi mimi nikwepe. Sasa kuikwepa ile fuso ndo nikaingia upande wa pili. Nilivyoingia upande wa pili kuna jiwe niligonga vibaya sana. Unaona? Kwa upande huku wa dada yako wote kwa umeharibika. Kwa dada yako yani ni kiukweli sasa yani tumuombea, akawa ananiambia hivyo yani. Nikamwambia basi sawa, kwa sababu mimi tayari nilikuwa nishajua. Basi tumekaa pale kweli siku ya kwanza, siku ya pili bana dada yangu akawa amekufa. Unaona, kweli tukaambiwa msiba wa dada ndio umepatikana. Kwa sababu nilikuwa nimeshahuzunika, kama nikulia nimeshalia sana, utalia mpaka lini? Huwezi kulia sana. Basi bana, sasa kweli dadangu msiba kweli tulikuwa tumegharamia ule msiba pale, msiba kumefanyikia pale nyumbani Nyegezi. Lakini sasa jamaa alikuwa ni muwaya wa Bukoba. Ikabidi sasa wasafirishe, kusafirisha kwenda Bukoba. Mimi sikuenda, lakini walisafirisha wao kwenda Bukoba.
Dada yako akazikiwe Bukoba.
Ndio. Yes, kwa mume wake. Yes, kwa sababu alikuwa ni mume wake wa ndoa, waende kumzika kule kwa Bukoba. Unaona? Sasa mimi sikuenda Bukoba, lakini unajua nilielewa kabisa, unajua haya mambo ya ushirikina pia yanakuwaga na mambo mengi. Ndio kabisa ninaweza nikaenda Bukoba kule, kuna watu pia nikakutwa na nguvu kuliko mimi.
Wakajua.
Wakajua. Sasa mimi niwapa tu pesa.
Nikamwambia shemeji vipi? Kwa sababu nimwambia mimi na kama kazi, lakini kwa sababu msiba wote nimeshagharamikia. Nikamwambia tu shangazi, nyinyi nendeni mkampumzishe dada na nini vitu kama hivyo. Ya, kwa sababu mimi niko hapa nitaangalia mji na vitu kama hivyo. Basi kweli shangazi kuna pesa nilikuwa nimempa pale kama 500,000 je. Nilikuwa nimempa pale, wakawa wameenda kule. Msiba wote na kila kitu nilifanya mimi kwa sababu nilikuwa nampenda sana dada yangu. Kweli baada ya ule msiba nakumbuka siku moja mume wake alinipigia simu nikiwa nyumbani, akaniambia kuwa na shida ya kuonana na mimi. Msiba sasa umeshapita. Unaona? Unaona? Na hapo Malkia ameshakuja amenipongeza pongeza kama kawaida yake na nini. Unaona? Nilikuwa nahuzunika, lakini sasa nilikuwa nafikia sehemu kwa sababu mimi nataka utajiri tu. Sasa hata ukisema nisiwe tajiri, mamangu keshakufa. Sio, unanielewa? Mimi nibaki mimi. Huyu dada yangu mwingine keshaolewa huko na maisha yake Arusha. Alikuwa amebaki huyu sana sana, mimi ndio nilikuwa namhudumia pale na nini vitu kama hivyo. Sasa nikasema kwa sababu ngoja niendeleze tu, nitafanya nini na wakati ndio utajiri kwa umeshaninogea sasa. Unajua unapata pesa ambazo zitolei jasho. Unaona? Kweli jamaa kwa ameniambia pale shemeji yangu mume na dada, mume wa dada yangu akawa ameniambia anakuja. Kweli akawa amefika pale nyumbani. Kwanza alikuwa yani nilikuwa nikimuonaga yule jamaa mpaka natamani kulia yani. Yaani nilivyokuwa nikimuona namuona kama namuona dada. Unaona? Basi akafika pale akaniambia, "Shem, mimi nilikuwa kiukweli maana toka dada yako alivyokufa na nini ndo tulikuwa tunasaidiana, lakini wewe kama mzigo umenielemea sana sasa hivi, ameniachia mtoto, alafu kikweli maisha yangu si mazuri. Nilikuwa naomba unisaidie sana shemeji." Nikamwambia ulikuwa unataka nikusaidie nini? Unaona? Akaniambia mimi shemeji, nilikuwa ninahitaji tu hata ukinisaidia hata milioni nitakurudishia shemeji, naomba unisaidie. Nikamwambia unadhani nikikupa milioni 2 shemeji itakutosha? Akaniambia kiukweli mimi itanitosha kama mtaji. Yes, nitapambana tu utanitosha. Basi nikamwambia basi sawa. Mimi niliingia mle ndani nikamtolea milioni 5. Unaona? Nikamtolea milioni 5 nikamwambia shemeji chukua hii hapa. Kapambane. Unaona? Kweli sasa baadaye nikuja kusikia mara ametoka hapo, mara sio kakimbilia Uganda huko sikufanya biashara gani. Baadaye ikamshinda, nasikia akawa ni mtu wa pombe tu, anakunywa pombe. Kwa sababu hata pale Nyegezi nilimwambia kaa nyumbani hapa, wewe ni shemeji yangu sitakufukuza. Ulikuwa mume wa dada yangu, haiwezekani dada yangu afe ndo nikuone wewe mbaya. Hapana. Weka tu hapa nyumbani, nitakujali, kila kitu nitakifanya. Sasa nahisi alionaga aibu kukaa tu pale nyumbani.
Na ni mwanaume.
Ni mwanaume, kwa hiyo akawa ameondoka. Na mimi nilikuwaga sina hata hiyo, kwa sababu hata ukiangalia pale nyumbani kulikuwa hakuna mtu. Unaona? Basi jamaa akawa ameondoka, unaona? Kwenda kupambana huko, nafikiri aendaga si kupanga si na nini. Basi kweli akawa ameondoka pale. Hiyo pesa nasikia jamaa alianzaga kunywa pombe na nini, yani akawa ni mtu tu wa pombe. Kuna ndugu yake mmoja siku moja nakutana naye ambaye pia nilikuwa namuita shemeji. Anaambia jamaa bana aliendaga huko Uganda naye akarudi, sijui pesa alifanyaje, yani sasa hivi anakunywa pombe tu. Sasa nilikuwa nasema pengine labda ni mawazo ya mke wake kupotea na nini. Alikuwa anampenda sana dada yangu yani. Japo hakuwa na uwezo huo, lakini alikuwa na ndio vile unajua maisha fulani walikuwa wanaishi wako bondi sana. Yeah, unaona. Sasa nilikuwa namuuliza jamaa yuko wapi jamaa? Ananiambia mimi jamaa bana hata sasa hivi simu yake sina. Yaani mimi kiukweli ningemsaidiaga sana, lakini sasa sikuwahi tena kupata, uko ukipiga simu yake haipatikani. Sasa nikasema basi anaweza akaja hapa nyumbani, hakuwahi kuja. Kusema basi labda anaona aibu kwamba nilimpa pesa, ameenda ametumia vibaya, anaweza akadhani mimi nitamuuliza. Lakini kwaga sina hiyo nia. Nia yangu ni kwamba nimsaidie kama mume wa dada yangu mimi. Unaona?
Kwenye watu wote ambao uliwahi kuwapa fedha yako wewe wafanyie vitu fulani vya kimaendeleo, kuna hata mmoja ambaye alifanikiwa?
Hapana. Hapana, kwa sababu hata huyu jamaa huyu jamaa wangu aliyekuwa Kakola alifanya kwa muda, lakini baadaye mimi kadri siku zilivyokuwa zinaendelea, mimi naelekea mwishoni kufilisika, nikuja kuuliza jamaa akasema jamaa sasa hivi ana hali mbaya. Si unanielewa? Hata simu zake nilikuwa nikipiga, kuna kipindi fulani nilikuwa nikipiga simu zangu hapokei. Si unanielewa? Sasa sijajua alikuwa anafikiria labda mimi nitamdai ile hela au labda mimi nitamcheka, sikujua. Si unajua mtu ndio hivyo, yani akili yake anavyokuwa. Basi
Kwa hiyo inawezekana fedha ambazo zilikuwa zinatoka kwako, kwa sababu zimetoka kule kwa wale watu, inawezekana pia ikawa ni ngumu kwa watu wengine kuweza kufanyia kitu na wakapata maendeleo.
Ndio. Kama nilivyosema, sijaelewa ile pesa ilikuwa na shida gani, wao wanashindwa kufanya sijui kama walikuwa wanafanyia anasa, sielewi. Unaona? Lakini mimi toka Malkia alivyoniambia kwamba inapaswa sasa nifanyie maendeleo, mimi nilikuwa nawapa tu, sikuwahi kujua. Basi kama ilivyo kweli, nilikuwa nimetoka pale, ndo sikuonana tena na shemeji yangu mpaka leo. Unaona? Ilikuwa inaniuma sana, ninaumia sana kwa sababu mambo nilikuwa nikiyafanya Naona kama ni ajabu. Bora hata nilikuwa nasema bora hata dada mamangu angekuwepo. Sasa dada ndio alikuwa msaada mkubwa. Alikuwa ni mtu ambaye kama nani, kama mama yangu mimi. Si unanielewa? Dadangu alinifichia siri nyingi. Si unanielewa? Nyingi sana, ni alinisaidia, ndio hivyo yani kikweli alikuwa ananisaidia sana. Unaona? Basi
Mpaka hatua hiyo kwenu, ndugu zako na watu wanaokuzunguka waliwahi kugundua chochote kuhusiana na wewe, mali zako na mambo ya hivyo?
hakuna mtu aliye kugundua. Isipokuwa baadaye nilipotoka kwenye hizi issue nilimwambia dadangu kule wa Arusha. Ya, ndio hivyo alisikitika tu akalia na nini, lakini baadaye alinipenda sana mpaka leo ananipenda, ananitia moyo na nini, usiache kuomba, usiache kusali. Unaona, vitu kama hivyo. Kwa sababu naye pia ameingia kwenye dini huko, kwa hiyo ananishauri vitu kwa sababu anajua ni matatizo tu ya wanadamu. Ya. Lakini nimemwambia mimi kifo cha dada nilimficha, sikuwahi kumwambia kama mimi ndo nimesababisha. Na hata kifo cha mama anaelewa kabisa aliyesababisha mimi ni huyu mke wangu ambaye nakaa naye. Ya. Kwa hiyo vingine anajua kabisa, sasa alielewa kabisa mimi ndo nilikuwa nafanya haya mambo na nini. Mtoto wa shangazi yangu kweli nimwambia mimi ndo nilihusika na nini vitu kama hivyo, lakini hao wengine sikutaka kumwambia kwa sababu nilijua ningemuumiza sana. Basi kwa nikakaa nao, kwa anaelewa kabisa kwamba mimi ndo nilikuwa chanzo cha hayo mambo yote. Basi bana, nakumbuka sasa maisha yakaendelea kama kawaida, maisha yalivyoendelea pale kama kawaida. Sasa siku moja nakumbuka sasa nikasema huyu mwanamke huyu mke wa bosi wangu wa zamani, nikasema unataka nimshughulikie kwa sababu kuna siku moja nilimpigia simu siku moja, na kilichonikasirisha ilikuwa ni hivi. Nilimpigia Scholastica simu hakuwa hapokei. Pigia sana Scholastica kama mara 10 hivi hapokei simu. Sasa baadaye nikampigia yeye. Nia yangu ilikuwa ni kwamba nimwambie ampigie Scholastica, mwambie apokee simu zangu mimi. Basi nilipompigia simu akapokea. Nikamwambia habari yako, akaniambia salama. Nikamwambia uko poa, akaniambia mimi niko poa, unasemaje? Akaniuliza unasemaje? Nikamuuliza samahani, nikamwambia samahani, akasema bila samahani. Naomba umpigie Scholastica simu, maana mimi nampigia simu zangu apokee, nilikuwa na shida naye, nataka kuongea naye. Akaniambia Scholastica niko naye hapa. Na hawezi kupokea simu zake, na hawezi kupokea simu zako. Hapokee simu zako wewe kama nani? Wewe ni nani apokee simu zako? Sisi na wewe habari, sisi na wewe hatuna habari, ishaisha. Hivi bado unatafuta nini? Akawa anasema hivyo. Nikamwambia nisikilize. Mimi sijapiga simu kwa shari. Nimekupigia simu kwa amani tu. Ninahitaji umwambie Scholastica ya kwamba nina mazungumzo naye. Mwambie nitafute. Sio kwa shari, ni kwa nia njema tu. Sina nia naye mbaya. Hiyo pesa kama ni pesa mimi nishawaachia. Sihitaji hiyo pesa, mimi nataka niongee naye. Akaniambia Scholastica, nikamwambia basi mpe simu yako niongee naye kama yuko hapo. Nikamwambia najua Scholastica anakuogopa wewe. Nikamwambia basi mpe simu niongee naye. Akasema siwezi kumpa simu, Scholastica hawezi kuongea na wewe. Hivyo unataka nini? Anaanza sasa kuniambia maneno pale ya shombo, unaona? Ananiambia wewe tulishakuacha, unataka nini? Pesa nishakwambia sikurudishii. Kwa hiyo sasa hivi tena unahamia kwa Scholastica. Kwa hiyo umeniona mimi uniwezi, unataka kuhamia kwa Scholastica tena. Unaona? Ananiambia maneno ya shombo. Yaani kiukweli unajua nilikaaga mpaka nikawa nimesema huyu labda niachane naye tu. Lakini kadri nilivyokuwa nikiendelea ananipandisha hasira. Unaona? Akaniambia bana wewe tulishakwambia sasa hivi hatuna muda na wewe. Sina muda na wewe. Unahangaika nini? Kwangu umenishindwa sasa unataka kuhamia kwa Scholastica. Scholastica niko naye hapa kwa taarifa yako. Yaani ninavyoongea mimi na wewe yuko hapa. Na hizo simu zako mimi ndo nimemwambia asipokee. Kwa sababu huna faida. Pesa yako tuishakula, una cha kutufanya. Kama umeshatutumia ndio hivyo tumetutumia. Kwa hiyo pesa uliotupa wewe ndo mbadala kutumia mili yetu. Nikaambia basi sawa, haina shida. Haina shida. Nikakata simu, unaona. Basi sasa nakumbuka siku hiyo, yani ilikuwa ni siku hiyo hiyo usiku wake. Nilikuwa nimeondoka, nikaondoka pale nikanyuka kitandani. Nilikuwa nanyanyuka kitandani muda umeenda sana, nilikuwa nafikia ni saa 6. Nilivyonyanyuka kitandani nikaenda kule kwenye chumba cha siri, unaona, kutengeneza sasa dawa ili nikawashughulikie.
Nikamwacha mke wangu amelala na nini, ikabidi niondoke. Kwanza nilivyonyoka mke wangu aliniuliza unaenda wapi? Nikamwambia ngoja kwanza nikafanye sala, naenda kufanya sala. Kaniambia basi uwai, unaona. Basi nikaenda kule nikafunga chumba. Kila chumba nilipofunga nikafunga afu nikatoa funguo. Kiasi kwamba hata mke wangu akija akijaribu kufungua hii isishindikane, unaona. Nikasema inaweza katokea bahati mbaya. Basi nilipofika pale kwenye kile chumba nikachukua upembe wangu nikaunyoosha ukutani. Nilivyonyoosha ukutani nikaona wote wawili. Si unanielewa vizuri? Nikaona wote wawili. Kwanza tukio la siku hiyo nakumbuka siku hiyo ilikuwa usiku sana. Hapa nimeshakumbuka, nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni muda ambao mke wangu alikuwa kazini. Alirudi kutoka kazini, ilikuwa bado ni mapema. Sasa mimi nilikuwa nimemwacha mke wangu pale sebuleni anaangalia TV, mimi nilikuwa nimetoka usiku. Na hakujua mimi naenda wapi. Kwa sababu hata baadaye niliporudi aliniuliza. Basi nikaingia chumbani, nikaingia kwenye kile chumba cha siri. Nilipoingia kwenye kile chumba cha siri, ilikuwa ni mida kama ya saa 2 hivi usiku. Kwa hivyo nikawakuta, nilivyoangalia pale kwenye pembe na muda huo nilikuwa na hasira brother, kwa sababu nimetoka tu kumzika dada yangu. Hasira nilikuwa nazo tele yani. Nilivyoangalia nikawaona, nikamuona yeye. Kwanza ile nyumba nilivyoangalia nikamuona yupo yeye, yupo Scholastica. Wamekaa Bennett. Alafu nikamwona kuna mama mmoja mtu mzima. Alafu kuna binti mmoja. Alafu kuna kile kitoto. Si unanielewa? Kile kidogo cha huyo dada. Basi mimi nikatoka zangu hapo. Nilipomaliza kuchukua ile upembe, nikakamata zangu mkono kwa sababu nilikuwa vizuri. Nikasema ninahitaji sasa hivi niko kwenye eneo la tukio hapo kwa huyo mwanamke. Basi bana, muda si mchache nilikuwa pale sebleni. Kwa nilipofika pale sebleni, sikutaka kwanza kukaa sebleni. Nikaingia vyumbani. Nikaingia vyumbani nikawa na leki pale, ile nyumba ilikuwa na vyumba vitatu. Nikaingia chumba kikubwa hiki ambacho nafikiri ilikuwa ni cha yeye na mume wake. Kilikuwa ni kizuri tu, nikamkuta hapo, hakukuwa na mtu. Nikaingia chumba kingine ambacho nadhani kilikuwa ni cha yule dada kwa sababu baadaye yule dada aliingia kulala. Alafu kuna chumba kingine pia nikakuta kuna huyo mama nilimkuta sasa hapo, alikuwa ni mama yake na mume wake. Yaani mama yake mkwe, mama mkwe wake. Nikamkuta hapo, baadaye alilala na yule mtoto wake mdogo, unaona. Basi kweli bana, ikabidi sasa nikae. Nilipofika pale, nilipomaliza kuangaza kule vyumbani, ikabidi nirudi pale sebleni. Nikakaa sehemu ambayo alikuwa amekaa yule dada. Nikakaa naye Bennett. Basi wakawa wanaangalia hapo TV, muda unaenda, baadaye yule binti akawa amemaliza kupika, wakawa wamwambia waende wakale. Walikuwa wamepika ndizi, siku hiyo nakumbuka, ilikuwa ndizi na nyama. Unaona? Basi wakaanza kula pale. Kila mtu anapakua. Sasa huyu dada alienda kupakua. Yule mama mkwe wake alienda na kile kitoto pale dining kukilisha. Wakawa analia pale dining. Sasa Scholastica na huyu mwenzake walikuwa wamepakua vyakula kule, wanakuja kulia sebleni. Na yule binti yeye alikaa kule dining room. Kwa hiyo yeye sebleni akaa yeye na yule rafiki na Scholastica na huyu mwingine. Sasa huyu dada alipopakua chakula nikaanza kula naye pale. Anapiga msosi na mimi napiga msosi.
Hakuoni.
Anioni. Na nia yangu ilikuwa ni kumkomoa tu.